Lakini kipekee nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa kindakindaki na kinara wa kuendelea kuhamasisha utalii. Leo tunashuhudia kundi kubwa la wenzetu, marafiki zetu kutoka Marekani. Idadi ya watu wanaokadiriwa kufikia 60 wamekuja kutembelea vivutio tulivyonavyo hapa nchini. Na ziara yao hii ina idadi ya wataalamu mbalimbali. Kuna madaktari, kuna wanasheria, kuna kada mbalimbali za kitaalamu ambazo zimekuja, lakini kwa lengo la kuja kuangalia vivutio tulivyonavyo. Haya ni matokeo ya The Tanzania Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais aliact ile filamu kama tour guide, mwongoza watalii kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumeanza kuona watalii wanakuja, na hili kundi ni moja ya makundi ambayo yanaendelea kuingia hapa nchini, na hivi ninavyoongea maeneo yetu mengi ambayo yamehifadhiwa yana booking mpaka kufika Disemba, nikimaanisha hoteli zimejaa. Na hili kundi sasa tumeamua kulipokea kama special treatment kwa sababu tunaamini watakapotoka hapa wataenda kuhubiri na kutangaza uzuri wa Tanzania. Kwa hiyo tutarajie mafuriko na mafuriko ya wageni kuja hapa nchini. Kundi hili litakuwepo hapa Dar es Salaam, litatembelea vivutio vilivyopo hapa Dar es Salaam, lakini litaenda mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, watatembelea vivutio vilivyoko huko, na wakishamaliza wataendelea na vivutio vingine ikiwemo Zanzibar na kadhalika. Na kwa nini tunasema sasa hivi utalii unaanza kunyanyuka? Kabla ya Uviko 19 tumekuwa na mashirikiano makubwa sana na nchi ya Marekani, na kwa asilimia kubwa soko letu liko Marekani, na ndiyo maana hata Royal Tour ilienda kuzinduliwa kule. Kwa hiyo tumetarget soko kwa lengo la kuleta kundi kubwa kutoka Marekani. Baada ya Uviko 19 marafiki zetu hawa waliendelea kuja na idadi iliendelea kuongezeka kutoka watalii 101,155 na wakaendelea kupungua. Sasa baada ya Uviko 19 walishuka soko lao mpaka likafika 31,211. Lakini baada ya Tanzania kujipambanua na kwa kuwa hatukufanya masuala ya lockdown, Tanzania bado iliendelea kuaminika duniani na watalii bado waliendelea kuiona Tanzania ni kama eneo zuri kwa ajili ya kuja kufanya utalii. Kwa hiyo kuendelea kuhamasisha utalii, mwaka 2021 watalii walianza kuongezeka, hasa hasa soko letu hili la Marekani, kutoka watalii 31,211 walipanda mpaka kufika watalii 48,556. Hii tuliona ni idadi ambayo inaanza kukua. Na hivi ninavyoongea mwaka 2022 kwa miezi 6 kuanzia Julai mpaka Juni tayari tuna watalii 34,166. Sisi kwetu tunaona ndani ya miezi 6 tu tumeshaanza kukaribia hata idadi ya mwaka jana waliokuja. Kwa hiyo tumelenga soko hili kwa lengo la kukuza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo hawa sisi tunaamini ndio soko kubwa ambalo linatuletea watalii wengi.